Yes, wakati mwingine tena mzuri kupitia Clouds Digital unapata nafasi ya kukutana na kipenzi changu Lamata. Mambo vipi dadangu?
Poa, mzima.
Uko poa?
Safi.
Bwana hongera.
Asante.
Kuwa mama pia kuna kufanya unaongezeka na kashavu kidogo.
Hamna bwana.
Hongera bwana.
Asante.
Umekuja leo kwa ajili ya kufanya kuhudhuria listening party ya Young Lunya. Mimi nafahamu Young Lunya alikuwa ni kijana wako, umekuwa nao tangu wako OMG wote watatu na nini. Nigusie kidogo kwanza, nyuma kidogo, mara kwanza kabisa unakutana na Young Lunya ilikuwa vipi?
Ilikuwa ni muda mrefu sana nilikutana nao, walikuwa wote watatu, nakumbuka ilikuwa studio za Switch pale Sinza. Ya, sijui ilitokea nini, lakini nilitokea kuwapenda tu wote watatu kwa sababu nimeona wanafanya vizuri, wanachana, afu walikuwa wadogo, wanajitafuta sana, kwa hiyo nikajitoa tu kuwa mama mlezi. Yeah.
Na baada ya hapo unaionaje safari yake?
Safari yake ni kubwa sana, ni mtu anajituma toka siku ya kwanza nimemsikia. Alichokisema ndicho amekimaanisha na kimetokea. Yeah.
Pengine leo ni nini ambacho unategemea kukiona zaidi kwenye stage?
Ngoma kali tu na mistari mikali namtegemea sana.
Hongera sana pia, Jua Kali inafanya vizuri sana.
Asante, nashukuru.
Hongera bwana.
Asante.
Watu naona ofisini hawampendi Regina.
Ngoma kali ile. Regina kaleta mambo.
Kuna mtu aliwahi kuniambia ratiba yako inakuwa vipi kuanzia unavyoamka mpaka unalala? Wanakuona kama ni mtu ambaye utakuwa uko busy sana.
Of course niko busy sana, nisifanye utani yani, na nilikuwa natamani siku ifike mimi kuwa busy. Ni kitu ambacho nilikuwa nakitamani na kipenda, natamani ikiongezeka ubize manake na maendeleo yanaongezeka.
Kitu kizuri sana.
Sana ya.
Hongera sana.
Nashukuru.
Niliona ulikuwa pale ukiongelea kuhusiana na mafanikio na maendeleo ya tasnia ya filamu, na hiyo of course ilikuwa ni Ikulu, umeona bwana. Nipe wasaa, ulikuwa wasaa wa aina gani kupata nafasi ya kuongea mbele ya president na nini?
Yaani kwanza kitu ambacho sikuwahi kukitegemea kwenye maisha yangu, kwanza kusafiri tu na rais kwenye ndege moja, yani kwangu, yani sijui nisemaje. Yani kwangu ilikuwa ni kitu kikubwa. Sikuwahi kutegemea kwenye maisha yangu, lakini Mungu ametenda. Naamini yani ambacho nimekisoma ni kwamba mtu usikate tamaa. Kila kitu kinawezekana kwenye dunia. Mimi sikuwahi kutegemea mtoto wa Karobe Mbeya huko ndani ndani. Leo nikafanya kitu, sijui nisemaje. Nashindwa kuelezea. Yaani napata feelings na siangalia bure hapo.
Ilikuwa wasaa mzuri lakini.
Sana kuliko kawaida, kwa sababu tumepata fursa ya kukutana na watu wakubwa ambao mimi sikuwahi kuwategemea, maproducer wakubwa sana. Sijui nisemaje. Yaani tunamshukuru sana sana mama yetu Mama Samia.
Una pengine na serikali ambavyo jinsi ambavyo nimeona pia budget ambayo imepitishwa kwa ajili ya tasnia ya burudani na nini ni kubwa compared na ya mwaka jana na nini, nafasi ambazo mnapata ya kukutana moja kwa moja na president na kuongea naye inasema nini kwenye tasnia yenu na mnaipokea vipi? Nimeona umeshikwa mpaka goosebumps na kutoka.
Hatari. Kiona hivyo hatari. Umesema kwamba
So mna serikali ambavyo sasa hivi inaweka macho yao sana kwenu wasanii wote wa filamu, wa muziki, mnapata nafasi ya kukutana na president, kuongea naye hivi na face to face na nini, mnaipokea vipi kwenye tasnia na inawapigia shoot kiasi gani?
sisi tunaipokea kwa ukubwa na tumefurahi kwa sababu itatusaidia kuleta maendeleo ya filamu Tanzania. Yeah, ni hivyo tu.
Bana, hongera sana. Mimi natamani sana nikupumzishe ukaendelee kupata kuenjoy muziki mzuri. Alright, so nilisahau kukuuliza hii Lamata. Nilikutana na video ambayo ilipostiwa na Majizo ambaye of course ni mume wa Elizabeth Michael, ambaye pia ni miongoni mwa watu ambao wameingia kwenye Jua Kali. Akimuuliza vile ambavyo huaga mnakaa mna shoot na nini, huaga mna kitu kingine kinaendelea na nini. Of course it was fun. Niliona pia repost. Inapokewaga vipi na umewahi kukutana na changamoto za type hiyo za mume kutokuelewa jinsi mke wake anafanya kazi zake?
Changamoto zipo, lakini kwa asilimia kubwa wengi ni waelewa. Yaani kama Majizo ni muelewa sana, ameelewa na anajua mke wake ni msanii toka mtoto mdogo. Kwa hiyo hana shida kwenye hilo. Ilikuwa tu katika tu kufurahisha na nini, lakini ametusupport. Ilikuwa ni katika kutusaidia kututangazia Jua Kali yetu. Tunamshukuru sana. Yeah.
Ulipokutana nayo ile kwa mara ya kwanza papo ile video Instagram.
Nilishtuka of course, nikasema, nini kinaendelea jamani hapa? Msanii wangu si akapigwa stop. Amna, anaelewa, ni anaelewa. Anaelewa, yeah.
Sema chochote kwa waigizaji wako wa nitaka kusema Konde Village tena, hapana, Lamata Village, umeona wanakuwa wanaongezeka. Nimeona pia kuna tamthilia mpya nyingine unaiproduce, nigusie pia kidogo.
Ezra, ya ni siri nzuri sana kutoka Vodacom. Ya, hivyo. Karibuni sana muiangalie, iko VTV. Ya.
Chochote cha kusema ujue ya Lamata Village.
Na Lamata Village bado inakuja na vitu vizuri vizuri, na Jua Kali bado ni ya moto, naendelea kuwa ya moto mpaka mwisho.
Asante sana kwa muda wako.